Basi bwana msikilizaji, mimi kwa kweli nilikaa kwenye mashaka makubwa sana. Nilikaa katika hali ambayo ni ya kukata tamaa sana baada ya kujua kwamba mimi ninaishi na virusi vya ukimwi. Lakini ndio hivyo, kulikuwa hakuna namna. Nimeshaelezwa ukweli na mtu aliyeniambia ukweli huo amenipa uthibitisho, na mtu huyo ni mama yangu. Mama yangu mzazi, ambaye kwa ujumla najua hawezi akanidanganya hata kidogo. Basi mimi nilikaa pale, nikawa sasa ninakaa katika hali ya mawazo sana. Likizo ile ikaisha, hatimaye tukarudi shuleni sasa pale ili kuendelea mimi na kidato cha pili. Sasa niliporudi shuleni kule, nikawa sasa nakaa ninakuwa na mawazo. Mara nyingi nikiwa na rafiki yangu wa kule shuleni huwa napata raha na furahi. Lakini kuna vitu nikivikumbuka kwa kweli furaha inaniondoka. Ila muda nikiwa na Flaviana nafurahi, nakuwa na raha. Na yani na enjoy kweli yani. Lakini sasa kuna muda tunakaa nakumbuka mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Napata mashaka sana na nateseka. Lakini Flaviana alikuwa ananipenda, ananifariji tu, japokuwa nilikuwa bado sijamwambia ukweli, lakini akawa ananifariji. Sasa kilichotokea baadaye sasa, mimi nikawa nammiss sana Davis. Nikawa nasema vyovyote vile itakavyokuwa, lakini mimi nampenda Davis. Alafu nikiwa huko shuleni sina namna ya kukutana naye. Nafanyaje? Na mimi sasa sijaenda na simu eti mpaka nikitaka kuongea na simu mpaka niwasiliane na nimuombe mwalimu. Nikaenda bana, mimi nikasema ngoja niombe simu kwa sababu namba yake Davis nilikuwa nayo kichwani. Nikamwambia naomba niongee na mzazi. Nikamwomba mwalimu mmoja hivi simu, akaniambia achukua. Nikasogea pembeni nikampigia Davis. Davis yeye kule bado yeye alikuwa hajaenda shule bado. Pigia simu. Hello. Hello, vipi Ali? Safi, unaongea na Mellania mpenzi wako, mambo? Mellania, umenitafuta? Ndiyo bwana, vipi? Poa. Ehe, sasa umenitafuta unasemaje? Mi bana nimekumisi, nataka nimetamani tu nikupigie. Kwani wewe nilikwambiaje? Bana achana na hayo mambo bwana. Hii namba, hii simu ni ya mwalimu, nimeomba ili nikupigie nikusalimie, mimi nimekumisi bwana. Anyway, poa, lakini majibu yangu kama nilivyokuambia, na naomba uendelee na masomo, usihangaike na mimi, nilishakupa majibu yangu yote. Bana, acha basi hivyo, lakini unajua mimi nashindwa kusoma kwa sababu ya nimekwambia soma huko, achana na mimi. Hebu achana na mimi kwanza. Akakata simu. Akakata kabisa. Basi mimi nikamrudishia mwalimu simu. Nika nazuga pale kwamba nisionekane kama na majonzi. Umemaliza kuongea naye? Mbona haraka sana? Ndio, nimemaliza. Nikafuta na ile namba pale kabisa ili isije ikatokea kwamba asije akajaribu kumtafuta siku moja afu ikatokea ikagundulika kwamba yule sio nani? Yule sio mzazi wangu bali ni mpenzi wangu. Sasa mimi pale nikasema lazima nitafute namna ili mradi tu nirudi shule, nirudi nyumbani. Nikakaa pale mwezi wa kwanza ule, bwana we, wa pili mimi nikaanza kuingiza protocol za kwamba mimi naumwa, sijui nini, mara nalala mabwenini, mara nini. Mpaka walimu wakaogopa wakajua kwamba mimi nina mimba, wakaenda kunipima mimba, sina mimba. Naleta madoido pale nikamwambia mimi labda mnipeleke nyumbani kwanza nitarudi. Na wao kweli wakakubali. Mimi nilivyopata ile ruhusa yangu ya kwenda nyumbani, nikaondoka nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani mama akanipokea, unaumwa na nini, sijui nini huku na kule. Wakanipeleka eti kunipima hospitalini. Kwani naumwa sasa? Wakanipa tu dawa, wakaniambia kwamba eti labda najisikia tu vibaya, labda nini, nikatumia, alafu kama hali itaendelea kuwa hivyo basi nitarudishwa hospitalini. Mimi nikarudi nyumbani.
Nikawa nimekaa zangu pale. Nia yangu wala ya kuhitaji ile likizo ya lazima ni ili niweze kukutana na Davis. Nimuone Davis kwa sababu nimemmisi na nampenda mpaka sio poa. Basi bwana, mimi nikawa niko zangu pale nyumbani siku ya kwanza, ya pili. Haya mama ananiuliza pale unaendeleaje? Mama naendelea vizuri. Nasubiri hapo Davis ili aje pale nyumbani nimuone, au nitoke hata nimtafute kule kwao. Mama akitoka mimi natoka napita mitaa ya kule kwao Davis. Lakini sasa simuoni sasa Davis. Davis siku moja nikamuona bwana. Ndo alikuwa, sababu nilikuwa niko majirani kabisa na nyumbani kwao. Huyo kwa. Davis akasimama akaniangalia. Mimi nikaenda mpaka pale alipo nikamkimbilia. Mambo poa, wewe si ulikuwa shule, umefuata nini huku nyumbani? Ah, nimekuja bana, mimi nimekuja naumwa na nimekuja kukuona. Unaumwa na nini? Ah, nilikuwa najisikia mimi kifupi nikwambie tu mimi nilikuja ili nionane na wewe. Ni ila shuleni wanajua kwamba mimi nimekuja kwa sababu naumwa, lakini mimi nimekumiss. Wewe mjinga sana wewe. Unaacha kukaa shuleni unakuja unahangaika na mimi. Haya sasa umeniona umepata nini? Hebu niache huko bwana. Hey! Nikaa namshika pale Davis akanisukumia huko. Nikataka kudondoka nikapepesuka. Yeye akaondoka akaenda zake. Kaenda kwao nyumbani, kaingia kafunga mlango kwi. Namtumia message hazifiki. Piga simu kani block bado. Nikasema ukisikia ya moto ndo hii hapa. Hivi kwa nini mimi nimetoka shuleni nikaja ukweli nikutane na mtu ambaye hanitaki, hanipendi, hana shida na mimi? Kwa nini nimetoka shuleni? Hivi si ujinga huu? Basi mimi nikarudi nyumbani nikawa nalia zangu tu pale kule chumbani najililia. Najililia pale. Mama jioni anarudi, unaendeleaje? Umefikia vizuri sasa urudi shuleni? Ah, mama bado mimi ngoja nimalizie tu wiki. Haya, angalia malizia hii wiki ujisikilize, ikiwezekana wiki ijayo mapema urudi shuleni. Haya mama. Nani anaumwa? Dawa zenyewe alizonipa mimi nilikuwa sinywi wala nini. Nilikuwa nakunywa tu Panado, nikijikuta nimelia kwa kumfikiri Davis muda mrefu, kichwa kinaniuma ndo nakunywa nipozeshe nilale basi. Madawa mengine mimi nilikuwa nayatupa. Siwezi kunywa midawa mimi na wakati siumwi wala nini. Ugonjwa wangu namjua mtu ambaye ndo ugonjwa wangu ni Davis. Nanipa madawa yenu ya hospitali. Mimi kuweza. Sijanywa wala nini. Basi msikilizaji, hapo sasa mimi nikamaliza zangu pale, nikakaa ile, nikalazimisha mpaka wiki ya pili ile, nikaendelea huko na kule. Baada hapo nilipokuta wanataka nirudishe tena hospitalini, wanaongea habari za kunirudisha hospitalini, nikaogopa asije akanichoma sindano hapa. Nikamwambia mama, mimi nimepata nafuu, naona niko vizuri. Ah, sawa. Mimi hapo siku ya kwanza ya pili hiyo basi nikarudi zangu shuleni. Sasa sijakutana na Davis wala nini. Yaani Davis hajanipokea. In fact nimekutana naye lakini hajanipokea. Ameniona mimi kama mjinga tu, tope tu vile, yani amenisukumia pembeni. Yaani kama tope limemrukia sasa hivi analipangusa, ameniacha. Sasa kipindi niko nyumbani nakumbuka yeye rafiki yangu sasa wa shuleni Flaviana alikuwa ananitafutaga, anamtafuta kaka yangu. Namuita kaka, lakini huyu Jackson mtoto wa Dickson, mtoto wa nani? Wa dada yangu. Sasa Dickson yeye akiwa anatafutwa ananiletea simu pale, tunaongea kwa sababu mimi wanajua sina simu. Kwa hiyo nikawa mimi naongea na rafiki yangu Flaviana kupitia simu ya Dickson. Kwa sababu wote hapo yeye na yeye, si anasoma day, yeye yuko pale pale nyumbani. Mimi si ndo nilitoroshwa, nilihamishwa shule kwa sababu za ujinga ujinga. Yeye nyumbani yupo, kwa hiyo anapigiwa simu, naongea naye vizuri kama hivyo yani. Sasa kilichotokea, kilichoendelea pale nilivyorudi shuleni, siku moja Flaviana akaniambia, bwana, mimi nina jambo nataka nikwambie bwana. Nikamwambia jambo gani? Kama ni mambo yako hayo hayo ya ndugu yako sijui Danieli, mimi siyataki. Sitaki. Mimi nimeshasema Danieli sitaki, kuwa na yeye na mpenzi wangu hata kama ameniacha sasa hivi. Lakini mimi naamini bado mpenzi wangu ambaye ninayempenda ni Davis, yuko nyumbani. Maswala ya Danieli siyataki. Akaniambia hapana, sikwambii kuhusu Danieli. Danieli ndugu yangu bado anakupenda, ni kweli, na anakuhitaji, lakini sicho ninachotaka kukuambia. Nikamwambia ehe, unataka nini? Akaniambia bwana, unajua kipindi uko nyumbani, si unakumbuka nilikuwa naongea na wewe kupitia simu ya ndugu yako yule Dickson? Nikamwambia ndio. Bwana wewe, mimi nilikuwa naongea naye. Sijui nikwambieje, lakini bana mimi nimempenda ndugu yako. Nikamwambia umempenda ndugu yangu? Kweli mimi Dickson nimempenda bwana. Anitumia picha zake nazo nini, mimi nimempenda kusema ukweli. Nikamwambia hebu mwacha ndugu yangu bwana huko. Mwacha kabisa. Hamna, ameniambia mwenyewe kwamba ameniambia ananipenda na mimi nimemkubalia. Wewe sikiliza, ndugu yangu yule, achana naye bwana. Mwache, mwache, mwache yule pale bwana. Yule atakusumbua tu, mimi namjua. Yule wewe sio, yaani wewe sio type zake kabisa. Mimi namjua yule. Yule ana vitu vyake anavyopenda. Yule tena mimi mbona namjua? Achana naye bwana. Mwache mdogo wangu, mwache ndugu yangu yule. Kwanza yule ni mwanangu, mwache. Akaniambiaje sasa Flaviana akaniambia wewe kumbe una roho mbaya eh? Hutaki mimi niwe na ndugu yako eh? Hebu niache huko mimi, wewe utake usitake mimi nakuwa na ndugu yako na nishampenda. Nikamwambia hapana, huwezi kuwa naye. Nitajua nitaharibu tu, lakini huwezi kuwa naye. Ndugu yangu yule mimi najua. Wewe ni rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu. Utakuwa naye Dickson. Lakini hapo mbele tu mapema sana atakuacha. Utaanza kuwa na mawazo, utaanza kukonda, utaanza. Mimi namjua ndugu yangu. Wewe kama shoga yangu ambaye nakupenda, sitaki kabisa uingie kwenye huo mtego. Najua Dickson ni mtu wa totos. Mwanangu yule anapenda wanawake. Tena sio sampuli zake. Kuna watu wanawapenda mimi najua. Lakini sasa ana tamaa vibaya mno, achana naye. Akaniambia hapana, akaanza kununia pale. Oh, kama ndo hivyo, sijui nini, sijui nini, unajifanya sana, unaona kwamba mimi sifanani na ndugu yako, sijui nini, kama ndo hivyo mimi na wewe ushoga na wewe utafika mwisho. Nikasema makubwa. Ushoga na wewe ufike mwisho kwa sababu hiyo. Haya bana yaishi, lakini mimi nimekwambia kwamba yule atakusumbua, atakuumiza kichwa, utashindwa hata kusoma. Basi bana siku hiyo tukaongea, akawa hajapenda, lakini nikakuta amenuna. Ikabidi baadaye sasa nimfuate nimwambie, kwa hiyo rafiki yangu, shoga yangu Flaviana ndo umeamua kabisa wewe uninunie moja kwa moja. Achana mimi bwana. Nikaanza kumtania tania hivi na vile, nikamwambia basi bwana mimi nitakubembelezea moyo wote. Akaniambia kwani mimi nimekwambia unibembelezee? Yule tushakubaliana. Sasa hayo ya kwako ya kusema sui nini, mimi najua utataka uyaharibu, na kwa sababu wewe ni ndugu yake atakusikiliza. Wewe si unaniharibia? Mimi sipendi watu wanafiki. Yaani wewe unakuwaje rafiki yangu, shoga yangu afu mnafiki? Kwenda zako huko bwana. Fata mambo yako kwanza sasa hivi, mimi sitaki urafiki na wewe. Nikasema jamani, mimi nampoteza kweli rafiki yangu huyu hapa toka day one. Mimi bana nikamuita nikambembeleza, yakawa kama ameisha hivi, mimi nikajua yameisha. Tukakaa bana, siku moja akaniambia, samahani swaibangu, shoga yangu, twende pale. Alikuwa ananionyesha sehemu fulani kulikuwa na mti fulani hivi. Basi mimi nikatoka pale, tukatembea, tukaenda mpaka kule. Kufika kule wakati tunakaa, muda huo nakumbuka tulikuwa tuko tunakunywa chai, akaniambia, nikashangaa sasa Danieli akaja pale. Danieli alivyokuja pale akamuita yule dada yake pembeni ambaye ni Flaviana, akampa kitu, mimi sikujua amempa kitu gani. Akaondoka. Tumekaa pale kidogo, alivyoondoka sasa Flaviana akaniambia, bana na zawadi yako. Nikamwambia zawadi gani na umeitoa wapi? Akaniambia kuna mtu amenipa zawadi yako. Nani? Nikamwambia Daniel. Akawa ananiambia Danieli. Nikamwambia bana koma kabisa.
Mimi nishakwambia habari za Daniel sizitaki. Daniel ni mzuri ndio, lakini mimi nina mpenzi tayari, sitaki. Sitaki kuharibu penzi langu. Akawa ananiambia penzi gani bana, wewe mwenyewe si ushasema umeachwa, mbona unalazimisha? Kaa na ndugu yangu huyo hapa anakupenda, anakujali, unang'ang'ania mtu ambaye hakutaki wa nini bwana? Anyway, shika zawadi yake hii hapa ambayo amenipa nikupe. Kuchukua kuangalia ilikuwa ni karatasi. Karatasi ile pale ilikuwa ni kuifungua ilikuwa ni barua. Nikaenda pembeni kule nikaanza kuisoma. Nikaisoma, imeandikwa, oh bwana, wewe ni kipenzi changu, mimi nakupenda. Hata kama wewe umenikataa, lakini elewa kwamba moyo wangu bado unakupenda sana. Mellania, nimeshindwa kabisa kuishi bila wewe. Ikiwa utakuwa na huruma hata kidogo tu, na kuomba sana uweze kunikubalia mimi niwe mpenzi wako. Moyo wangu nakupenda, naamini kila sehemu ya mwili wangu inakupenda. Mellania, naomba usiendelee kunitesa. Utafaidi kitu gani mimi kama ikitokea nikifa au nikifeli kwa sababu yako wewe? Huyo mtu ambaye anakutesa moyoni mwako, hebu naomba umtoe uniweke mimi. Na kuhakikishia na kuapia haitakuja kutokea mimi nikutese wala nikuulize hata siku moja. I love you so much my mwa. Ikachorwa na I love you pale. Ikachorwa si nini pale, nikasema jamani. Unajua nilisoma maneno mengi mazuri, nikajikuta sasa nimesoma pale, afu sasa Flaviana naye anakuja anachochea. Ananiambia hivi, lakini kwa nini usimkubalie kakaangu? Mkubalie bwana. Mimi nitafurahi sana, unajua wewe mimi nakupenda. Napenda sana wewe wifi yangu. Nikakaa nikafikiri, nikasema lakini nikamwambia Flaviana bana, mimi nimeelewa kweli, nimemuelewa kaka yako, nimekubali, lakini mimi najua tu hawezi akanikubali. Anasema hivyo lakini hawezi akanikubali. Akaniambia hakukubalije na kati wewe si ndio huyu hapa na amekukubali na si amekupa mpaka barua. Sasa anakuwa hakukubalije sasa? Nikamwambia hapana. Mimi najua kabisa hawezi akanikubali. Nikiongea naye hatakubali. Akawa ananiambia wewe sijui unaota unaongea ni mbona sikuelewi? Yaani mtu ambaye amekutongoza mara kibao mwaka na wiki, yani mwaka na ushe anakutongoza wewe tu na anakufuatilia kila siku, afu unaniambia eti hata kukubali na kati anakuona. Kwani ni picha kwamba umemtumia picha? Afu kwa hiyo ulivyomtumia picha kwamba mkikutana ana kwa ana picha na wewe ni tofauti, kwa hiyo atakukataa. Wewe si tu wote darasani kila siku anakuona. Kaambia haya bwana. Kwa hiyo nimwambieje? Mimi sio mwambieje. Kwani unafikiri unataka umwambieje? Akawa ananiambia basi mimi nishajua cha kumwambia, hamna shida. Tukacheka pale, nikamwambia wewe jichanganye uone, umwambie unamwambia nini? Mimi si ya kutuma, mimi nimenyamaza. Basi tukacheka pale, muda darasani ukafika, tukaenda darasani. Basi maisha yakaendelea. Sasa kesho yake kumbe bwana yeye ameenda kule. Akamwambia mimi nitaenda na Mellania pale pale ulipotukuta jana, alafu uje. Tukaenda pale pale ambapo tulipokuwepo jana, tukawa tuko mimi na Flaviana pale. Kidogo nikamwona Danieli akija. Danieli alipokuja pale, tukawa tuko watu watatu tu, hamna mtu mwingine. Akaja pale, eti akanishika mkono wangu, yeye Flaviana akashika mkono wangu, akamshika na nani? Na yule kaka yake Danieli, afu akawashikamanisha akatushikanisha mikono. Akasema jamani, nimefurahi sana kwa kweli nyinyi watu kwa wapenzi. Mimi mwenyewe nilikuwa navutiwa sana. Nilikuwa natamani sana moyo wa wapenzi. Nikajiuliza huyu hapa nani amemwambia kwamba mimi nimemkubalia Daniel. Nikaa mimi sasa pale sina cha kuongea kwa sababu mimi moyoni kusema kweli nampenda. Lakini sijasema sasa huyu kwa nini ananisemea? Mimi sijasema kwa nini ananisemea. Nikaa tu mimi sasa pale nainamisha kichwa changu chini pale kwa aibu. Mimi nimefurahi kuanzia leo nyinyi ni wapenzi, nimefurahi shoga yangu kumkubalia kaka yangu. Lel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 e. Maneno kibao. Daniel pale amefurahi. Yuko wewe.
Kweli kweli umenikubali? Ah, mimi nimefurahi sana moyoni mwangu jamani. Ya, nimependa sana jamani. Eti akashika mkono wangu akaubusu. Kidogo akawa anaangalia, amestuka pale kwamba isiye kaonekana kule, labda isiye katokea kuna mwalimu anapita akatuona au nini. Akanibusu pale, nikamwambia wewe, hivi mimi kwani mimi nimejibu hivyo lakini wewe Flaviana mbona unanifanyia hivi lakini? Akawa ananiambia ndio, mimi nishajua kwamba nyinyi ni wapenzi mpaka sasa hivi. Dani sasa naye pale haja akajiongeza, akanishika mkono, akaniambia twende tukakae pale. Tukasogea mahali ambapo kulikuwa na sehemu ya kukaa, tukakaa. Flaviana naye akaja yuko pale pale. Akawa anasema bana, hebu sikiliza. Mimi nimependa tu kwamba umeniruhusu hata kuwa karibu na wewe hivi. Afu kama umenikubalia mimi nimefurahi. Mimi nakupenda sana. Wewe unaonaje tukiendelea kwa wote bana? Mbona ulifanya ile jambo liwe refu sana? Nikamwambia hamna shida. Mimi nimekubali, lakini Daniel naomba usio ukaniumiza. Mimi moyo wangu hapa una majeraha. Sitaki niumizwe na mwanaume tena. Mimi mwenyewe nakupenda, lakini mimi nilikuwa naogopa kwamba utaniumiza. Daniel nakwambia alifurahi. Alifurahi wewe. I say, pale pale akatoa noti ya shilingi 10,000 akanipa. Akasema mimi sitaki hela bana. Ah, shika bana, hii si nini itakusaidia, mimi nimefurahi tu. Yaani hiyo hapo sio kwamba nakuhonga, ila mimi nimependa tu. Yaani nimependa wewe kunikubalia, shika bana. Ah, au hutaki hiyo ni ndogo, shika na hii. Jamani, kafungua wallet bwana. Mimi si mwenzako napata pia. Akatoa misibazi mingine mitatu kanipa, akasema huu. He. Sasa Flaviana pale na yeye sababu alikuwa anaona, akaanza kusema ehe, haya umeanza kumfirisi kaka yangu hapo hapo nikiwa naona, na hizo hela lazima tule wote. Chukua sasa tule wote. Alivyosema vile Flaviana chukua, na mimi nikaona ngoja nichukue, nikachukua zile hela nikaziweka mfukoni. Akasema basi bwana, wewe kuanzia sasa hivi sisi ni wapenzi, tutafute siku tukiwa tunatoka nje basi tuendelee kukutana. We Flaviana akasogea pale akasema wewe hebu sikiliza. Wewe Dani, hebu jua kwamba wewe ni mwanafunzi. Jueni kwamba nyinyi ni wanafunzi. Isiye kaanza kwamba sasa hivi hapa mmependana, afu tayari hapo hapo siku mbili tatu tayari mtoto wa watu huyu hapa aanze kutapika tapika ovyo. Wewe Daniel akasema ah bana wewe na wewe bana Dana nini bwacha mambo yako bana da Flaviana, mbona unakuwa hivyo? Mimi sisi tunajielewa eti Mela. Mimi kweli sisi tutafanya mambo mpaka uanze upate mimba kweli? Hapana, kwa kweli sisi tunajielewa. Ehe, wow. Akawa anasema hivyo hapo. Tukati eti sasa pale Flaviana eti yeye anajikuta kwamba yeye eti yeye ndo mkubwa, eti afu anatua sasa sisi kama watoto. Oh bwana, mwe makini. Alafu msije mkaanza michezo ya kwanza kukutana kimwili sasa hivi mpaka mmalize shule. We Alivyosema vile mimi mwenyewe nikafikiri, nikasema nimalize shule sasa hivi form 2 mpaka nimalize form 4. We. Hizo genye zote nampelekea nani? Nazipeleka wapi? Nikasema hiyo haiwezekani. Kimoyo moyo tu. Lakini mdomoni nikamjibu nikamwambia, ah, kweli Dani mpaka tumalize shule, mimi siwezi sasa hivi. Akasema bana ndio kweli, bana ndio hivyo hivyo. Mpaka tumalize shule. Mpenzi wangu hamna shida. Flaviana alivyoona vile akawa anacheka. Kama amejua hivi kwamba tunadanganyana, hatuwezi kusubiri mpaka tumalize shule. Basi bana pale sisi tukawa tumetawanyika. Mimi nikaondoka na Flaviana, alafu Dani akaondoka zake. Basi pale Flaviana akawa sasa mara na yeye ananitekenyaga eti tukikaa na yeye ananigusa. Ananigusa kwenye mbavu zangu namwambia acha sasa bwana. Ananiambia sasa wewe si wifi, wewe si mke wangu bwana. Tulia huko. Akawa sasa kwa mchezo amekazoea, akawa ananiambia tulia bwana, mbona unanipandisha? Unajua wewe unanipandisha mimi genye alafu tuko shuleni, unafikiri mimi nitafanyaje? Ananiambia ah, zikipanda tu niambie. Mimi sina namwambia kaka Dani si yupo. Kaka Dani yupo mapema tu anaenda kuzishusha hata porini popote pale. Anasema kweli hapa nimepata rafiki kichaa hapa.
Basi bana tukaendelea vile huko na kule, mimi hapo nikaanza kidogo kama kumsahau. Nikaanza kama kumsahau Davis. Tukakaa pale mpaka mwezi wa 6 ule. Sasa likizo, kwenye likizo sasa pale siku ile pale ndipo ambapo tulipoenda kuongea sasa rasmi, kwa sababu unajua kipindi hicho cha shule tulikuwa tufanye kitu chochote. Sasa tunapaswa tukafanye mapenzi eti. Tukakutane kimwili mimi na nani? Mimi na Danieli. Nikaenda sasa nikamwambia, wakati ndo tumetoka sasa tumeruhusiwa kwamba tumefunga shule. Tukafika mahali fulani hivi, tukakaa, nikamwambia Dani, siku zote mimi nilikuwa nakataa hata ukiniambia weekend twende nje alafu tukafanya mapenzi. Mimi nilikuwa nakuokoa wewe. Unaniokoaje yani? Iko hivi, kuna jambo ambalo mimi nikikwambia najua utaendelea kunipenda tena. Na sasa hivi ujue tayari nimesha kupenda sana, moyo wangu unakupenda sana. Na sijui kwa kweli nifanyeje, kwa sababu najua hizi ndizo dakika zangu za mwisho kuendelea kuwa na wewe Danieli. Nakupenda lakini najua nakwenda kukupoteza sasa hivi. Unanipotezaje? Najua huwezi, nikishamaliza kuongea hapa utaendelea kukaa na mimi tena. Kwa nini unasema hivyo? Hutaweza kunipenda tena. Bana, wewe mbona unazunguka sana bana? Hebu ongea bana, mimi nikuelewe bana. Mbona unazunguka muda mrefu sana? Usizunguke bana, wewe ongea tu. Mimi mbona nakupenda wewe, ongea lolote linalokuwa naliwe, lakini mimi wewe elewa tu kwamba hakuna kitu kinaweza kunitenga na wewe. Mimi nakupenda, nakupenda tena. Kweli unanihakikishia utaniacha? Nimekwambia mimi hakuna kitu cha kusababisha nikuache Mellania. Nilikupenda na kupenda na nitaendelea kukupenda bila kujali ni nini chochote kile kitakachoendelea, mimi nitaendelea kukupenda. Unajua wewe unatamani sana kwamba leo tuende tukafanye sex, si ndivyo? Ndio, si ndivyo tulivyoongea kwamba leo lazima, yani mpaka tunarudi nyumbani, tunafika wazazi wanatuona, lazima tuwe tumesha share damu. Basi mimi nikwambie tu ukweli. Mimi hapa nilipo ninaishi na virusi vya ukimwi. Niliona jicho la Danieli likiwaka sana. Diameter ya jicho iliongezeka sana. Alikaanza kuniangalia sana. Akaniambia, nini? Nikamwambia ndo hivyo, na nilishakwambia kwamba mimi nikimaliza kuongea hutaendelea kuwa na mimi tena. Nimekuruka siku nyingi sana kwamba tusiende kufanya mapenzi. Lakini hatimaye leo umenibana na imebidi nikwambie kwa sababu ni bora nikwambie ukweli ili ukuweke huru. Mimi ninaishi na virusi vya ukimwi na nimezaliwa navyo, na mamangu ameshanieleza na amenipa kila uthibitisho kwamba mimi nina virusi vya ukimwi. Kwa hivyo hapa nilipo mimi siwezi kuwa tayari kwenda kufanya mapenzi na wewe nikuambukize maradhi alafu wewe ufe uteketee nikiwa nakuona. Hebu sikiliza. Kwamba unaogopa kwamba mimi ukinipa mimi ukishiriki na mimi tendo kwamba mimi nitapata ukimwi na nitakufa. Wewe kwa nini hujafa mpaka sasa hivi? Sikia nikwambie kitu Danieli. Mimi kama nilivyokuambia kwamba huu ukimwi virusi hivi nimezaliwa navyo. Na sasa hivi unaona mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo ni kama vishakuwa sehemu ya mwili wangu na nimeshazoea maisha hayo ya kuyaishi. Kwa hivyo ni tofauti na wewe ambaye ukipata sasa hivi utapata stress, utapata mambo mengi na pengine pia ukashindwa kuviishi virusi, ukapoteza maisha. Mimi siko tayari kukupoteza Danieli kwa staili hiyo. Niko tayari niachane na wewe lakini niendelee kukuona ukiwa hai na amani. Mellania, kwani wewe uliwezaje kuishi navyo hivyo alafu mimi nishindwe?
Mimi hebu nisikilize sasa. Kama unafikiri kwamba ukiniambia hivyo ndo utakuwa ni mbadala kwamba eti mimi sasa nisikuhitaji wewe, nisikupende na nisikwambie kwamba twende kufanya mapenzi. Bana, umegonga mwamba. Mimi niko tayari kuugua. Kama wewe unaumwa na ndo wewe uko hivyo, basi hata mimi hamna shida kama nikiathirika, hamna shida, nitaishi kama wewe unavyoishi. Kwani kuna shida gani? Lakini mimi siwezi kukupoteza wewe. Niumwe nifanye nini, lakini mimi siwezi kukubali kukuacha wewe kwa sababu ya ugonjwa. Niko tayari. Na nikwambie tu, nimalizie hii sentence yangu kwamba niko tayari kukupenda ukiwa na ugonjwa wako hivyo hivyo. Nilimsogelea karibu zaidi Danieli, nikamwambia Danieli, unavyoongea unamaanisha au unanidanganya ili na mimi nijue kwamba unanipenda, nianze kujifariji, lakini baada ya hapo uje unikimbie? Si ndicho unachotaka hicho? Hapana, naomba unielewe. Namaanisha kwamba nakupenda na nakupenda na ugonjwa wako hivyo hivyo. Kwa sababu mimi nilipokupenda nilisema kwamba mimi nitakupenda wakati wote. Kwa hiyo ugonjwa peke yake wa ukimwi hauwezi kunitenga. Hata kama nikufa tutawaambia kama ni tukifa tuzikwe kaburi moja. Mimi niko tayari kwenda nawe hata kaburini. Dani, do you mean what you are talking about? Uko serious kweli na unamaanisha unachoongea? Mimi niko serious. Na ili uniamini, simama twende sasa hivi tukashare penzi mimi na wewe sasa hivi. Wewe, basi mimi ningekuomba kitu kimoja. Pamoja na hayo yote unayosema, lakini naomba utumie condom. Siko tayari kukuona kabisa ukiwa unaangamia. Naomba ukatumie condom. Hebu nisikilize. Ugonjwa sinapata mimi, afu nakuwa kama wewe. Afu mimi ndo nakupenda wewe. Twende, mimi niko tayari kwa vyovyote. Hatutumii condom, hatutumii nini. Kama wewe unaumwa, kwa nini mimi nisiumwe? Niko tayari kuumwa. Tuishi tu mimi na wewe, hamna shida. Msikilizaji, nilikaa nikawaza nikasema, au huu ndio ule upendo kweli kweli, huu ndio upendo wa agape? Au ananidanganya, ananitia moyo afu baada ya hapo anikimbie? Nilifikiri sana, lakini niliona kama Danieli yuko serious. Sasa kwa sababu tulishatoka mashuleni, tuko zetu huku mtaani, hapo tunapaswa tukakutane na yeye kimwili, afu hatimaye mimi nirudi zangu nyumbani. Nikamwambia basi twende. Tuliondoka pale tukaenda, na kweli bwana akachukua guest sehemu fulani, tukaingia ndani. Nikamwambia hivi kweli uko serious? Tumekaa pale kitandani. Akaniambia vua nguo twende tukaoge. Nikavua tukaenda tukaoge. Nikamwambia wewe Danieli, siko tayari kukuambukiza ugonjwa. Kwa nini lakini unachukulia mambo kirahisi hivi? Hivi unajua kweli unakwenda kuathirika kweli? Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Please. Naomba hata kama ni ukimwi uchukue kwa mtu mwingine ila sio kwangu mimi. Huo ukimwi uchukue kwa mtu mwingine ila sio kwangu mimi. Please, hebu ngoja kwanza. Mimi nikaenda pale, nikafungua ule mlango, nikamwambia subiri, nikaenda mapokezi, nikamwambia yule dada wa mapokezi, please, naomba nisaidie salama. Akaniambia kumbe amekuchukua. Nikamwambia hapana. Akatugea salama kondom pale akanipa, mimi nikaja nazo mpaka pale ndani, nikamwambia yeye Danieli, mimi nakuvalisha mwenyewe, siko tayari upate madhara. Na kama vipi ni bora hata hapa ndani nipige yowe nikatae, tusifanye, lakini mimi siko tayari kukuambukiza. Kama uko tayari kuumwa ukimwi basi utapata kwa mwingine, lakini sio mimi. Siko tayari kukuambukiza ukimwi mimi Danieli, nakupenda sana. Siko tayari kukuona kabisa ukipata maradhi. Nikamsisitiza pale, akaniambia basi kama ndo hivyo poa. Nikamvalisha kondom pale vizuri, zikakaa vizuri. Nikamwambia sasa hapa uko salama, wewe ni kidume. Tukaanza sasa pale kucheza michezo yetu, tukapeana ya kwetu pale, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukawa wepesi wote. Siku hiyo mimi sikupata maumivu yoyote. Unajua nilikuwa kweli mimi mshamba. Ni mshamba kweli kweli, kwa sababu mimi toka nifanywe siku ile na Davis siku ya kwanza sijawahi kulala na mwanaume tena. Sijawahi.
Hata siku moja sijawahi kulala na mwanaume. Mwanaume mwingine ndo huyo hapo. Sasa tulivyomaliza akaniambia hivi, lakini wewe ni mara yako ya kwanza au sio mara ya kwanza mimi sijakutabika, lakini hujazoea hizi mambo nini? Nikamwambia ndo hivyo, mimi nilisha kufanya mara moja tu hiyo na mpenzi wangu huyo ambaye ameniacha. Ndo hiyo hiyo mimi sijawahi kufanya tena na mtu mwingine. Nimeona kabisa mazingira yako kila sehemu yani. Yaani hata style unavyokaa, unavyofanya naona kabisa hujui, mara upeleke mkono, ulete mkono eti unaficha wakati mimi niko juu yako, mara unataka ufiche, mara sijui nini. Nimeona kabisa kwamba wewe ni mgeni. Ndio hivyo, mimi mgeni. Lakini si umeenjoy au nimekukosea, sijafanya vizuri? Hapana, mimi nimeenjoy kwa kweli. Kwa sababu ugeni huo huo una ladha yake. Nimefurahi. Kweli? Lakini mimi nimefurahi zaidi. Kwa nini unasema kwamba umefurahi zaidi? Mimi nimefurahi zaidi kwa sababu najua hapo nimekuacha ukiwa salama, tofauti na jinsi ambavyo ulivyokuwa unataka ufanye hivyo hivyo, afu nijue kabisa kwamba kama sasa hivi hapa ingekuwa najua kabisa nimekuambukiza maradhi, kwa kweli ningeumia sana, lakini sasa hivi nimefurahi, na kama ni hivi mimi niko tayari tuendelee na wewe siku zote. Ulikuwa ni woga wako tu, lakini mimi hata sikuwaza. Mimi nilikuwa niko tayari kwa chochote kile. Kwa jinsi ninavyokupenda mimi nilikuwa niko tayari kwa lolote lile. Mimi kwa kweli nilikuwa niko tayari kwa lolote lile ambalo linakuacha wewe salama. Sikuwa tayari kabisa kwa lolote lile ambalo litakufanya usiwe salama. Aise kweli bwana Mellania unanipenda bwana. Mimi nimefurahi kwa kweli. Kumbe unajali sana afya yangu. Sasa mimi nitajaje kujali afya yako wewe ambaye mimi si unajua kwamba ndo wewe peke yako sasa hivi hamna mtu mwingine. Na mimi naamini kweli ndio maana unajali mpaka afya yangu. Basi ndo hivyo, naomba hata utakapoenda huko jamani, ikitokea hata kama unanichiti please linda afya yako, tumia salama. Usiende hivi hivi jamani. Unajua sisi wenyewe kwa sababu tu yani ndo hivyo hatukuamua tumezaliwa, nimezaliwa nao, lakini mimi mwenyewe nisingependa. Usiwaze bwana, mimi sitakuchiti kabisa kabisa Mellania. Mimi ni wewe tu, kwani kwanza kwenu mbona sio mbali sana na kwetu? Si wilaya moja, mimi nikiamua mimi sina kuja tu. Likizo hii haitutishi chochote. Namba yako ninayo, namba yangu unayo. Hamna shida yoyote mbona? Basi poa. Msikilizaji bwana, tulimaliza pale na hatimaye tukatoka pale kwenye ile guest, tukawa sasa tunawaza safari ya kurudi nyumbani. Kumbe sasa dada shoga yangu naye sasa Flaviana naye kumbe bwana alikuwa naye ameenda, kuna mtu fulani hivi ambaye alikuwa wako naye, japo hakuniambia kwamba ameenda kwa nani. Baada ya hapo tukaenda tukasema tukutane, tukakutana stendi. Hapo tukakutana zetu stendi hapo ili sasa tupande magari ya kurudi nyumbani kwetu, sababu sisi tunakaa wote wilaya moja tu, anatoka sehemu nyingine mimi nyingine. Basi mimi tukakutana nao pale Flaviana nani, tukawa sasa tumepanda gari, tunaendelea tunapiga story pale ndani. Mimi kwenye ile siti nimekaa mimi na Danieli, alafu hapa nyuma yuko Flaviana, yeye yuko na rafiki yake mwingine pale lakini sio wa kiume. Tunaenda tunapiga story, mara tuimbe. Gari ile ilikuwa imejaa wanafunzi wengi wengi. Basi tukawa tunaimba imba, mara utani, tunataniana. Si unajua tena wanafunzi. Tukarudi zetu nyumbani bwana. Mimi nikashuka mahali nilipokuwa nashuka, wakapita, wakasogea. Kutoka pale kwetu mpaka kwao ilikuwa ni kama shilingi 1500 hivi, ukipigwa sana 2000. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa inafikika tu. Basi aisee, mimi nilichokifanya pale nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani sasa rafiki yangu Bahati yumo na mimi sasa pale tunapendana, ninafurahi. Nikasema sasa hapa nishapata mpenzi wangu mwingine, simuwazi Davis chochote kile, simuwazi. Simuwazi kabisa. Sawa. Nimefika tu. Dickson ndo mtu wa kwanza. Ah, mamdogo. Mamdogo bwana, bora umekuja bwana. Nini? Sababu tumeongea hapo, nikamwambia nini kwanza, kwa nini unaniambia bora nimekuja?
Kwanza hebu ngoja kwanza nikuwao kwanza, nimekumisi. Nikamrukia pale, nikamuwao. Tukapiga na mpaka busu pale. Unajua sisi marafiki sana sana. Piga story kidogo pale. Oh, twende hivi hivi na vile. Leo nikuzungushe bwana, afu leo tulipomaliza kusalimiana sasa pale tukaenda kule kwa mama, baba, kwa hai vizuri. Mimi break yangu ya kwanza hapo nawaza hapo. Tukapiga mastori na kina Bahati, shoga yangu. Mimi nikatoka kwanza nikaingia kule chumbani kwangu nikatulia kidogo. Nani huyo amekuja? Dickson. Oya, mdogo sikia bwana. Kaambia ehe. Mdogo. Sasa hivi hapa mimi ninachotaka twende sasa wote mpaka kwa baba yangu mdogo. Baba yangu mdogo hawezi kufeli, mimi namkubali yule. Baba yangu mdogo. Babako mdogo gani? Si Davis. Kwani hujui kama Davis ndo mtu ambaye namkubali, ndo baba yangu ninayemkubali? Hebu achana hizo mambo. Davis nishamsahau sasa hivi. Umsahau Davis? Davis huwezi kumsahau, yule ndo ashapokelewa na familia kabisa yule. Yaani yule pale yule ndo ashapokelewa na familia yule mwanzo mwisho yani. Nini? Ndo hivyo mwanzo mwisho. Yaani huyo nishampokea huyo. Na tena yani ukileta shida mimi namtangaza hapa nyumbani. Nisikilize bana Dickson. Ushaanza kuanza kunichokoza. Niambie nikwambie. Ni hivi, Davis alishanikataa. Kweli nilikuwa nampenda, alinikataa na sasa hivi nimeshachana naye. Nimekubali kwamba ameniacha, na nikwambie kitu, hata kipindi kile nimekuja hapa nikiwa eti swili, nikiwa naumwa, nilikuwa siumwi. Nakwambia sasa wewe, sasa ule wako uende nao karopoke huko. Ukiropoka mambo yangu na mimi naropoka ya kwako. Nilikuja huku ili niweze kuonana na Davis. Lakini Davis alinikataa na kunisukuma kama tope. Sasa nimeachana naye, nimemvua moyoni mwangu. Ah, mamdogo wapi wewe? Huwezi kumtoa wewe, huwezi kumvua Davis wewe, una uwezo huo, huwezi kumvua Davis. Haya, ngoja si utaona sasa. Basi. Mimi nikamwambia kwanza nisindikize tuende zetu kwa Bahati. Ah, kwa Bahati tunaenda, tukimaliza tunaenda kwa Davis. Nikamwambia ukome, twende kwanza kwa Bahati. Basi akanipa kampani pale, tukatembea, tukaenda mpaka kwa Bahati kule. Story huku na kule, huku na kule, tukapiga story we. Nikamwambia bana mimi, nikamwambia Bahati bana, mimi nime give up kwa Davis. Ume give up? Davis amenikataa, na mimi nimekubali amenikataa. Sasa hivi niko na mtu wangu mwingine. Mtu gani bwana? Hebu achana na mimi bwana huko. Mimi namjua Davis. Davis ndo mtu ambaye mimi najua anakupenda kweli. Nikamwambia hebu achana na hizo mambo bwana, mimi ndo nakwambia, au niache kukusimulia? Ah bwana, wewe nisimulie, lakini kama hutaki unaweza ukaacha. Mimi ninachojua shemeji yangu mimi ni Davis. Kaambia mna kichaa eh? Yaani tena mimi ninaomba, yani wewe na huyu Dickson huyu ndo mna kierere. Oh, Davis, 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 Davis. Kwanza Davis watu walishasema hanitaki. Moja. Na mimi mwenyewe nimefikia kipindi na mimi simtaki. Nyinyi ndo ving'ang'anizi. Sasa mimi kama simtaki na yeye hanitaki, nyinyi ndo ving'ang'anizi. Ndo kitu gani? Bahati akawa ananiambia, asikutaki wapi? Yule najua bado anakupenda. Na ngoja utaona lazima mtarudiana tu. Nikamwambia mimi, niko kwenye mikono salama ya mwanaume anaitwa Daniel. Huyo hakuna mtu. Yaani ameziba pengo la Davis. Yule mkaka ni mzuri. Anajua kujali, anajua nini. Huyo Davis wa nini tena? Moyo nao mmoja anakaa sehemu gani? Nampa, yani yeye kama ni Bahati yeye yani anitaka, kwanza anitaki, lakini hata kama angekuwa ananitaka, hana sehemu tena. Moyo wangu umemuweka Davis. Nani? Eti Davis. Pumbavu zake. Na mjina usije tena mdomoni mwangu kabisa. Nimemweka Daniel. Huyo ndo kitu yangu hiyo. Kwa hiyo nitakuonyesha picha zake baadaye. Si na atanitumia picha zake zingine na atatuma. We ngoja, we tuko wote, we Bahati ngoja. Basi tukawa tuna make story pale, tukapiga story, piga story pale. Basi siku hiyo bana tukatawanyika tukarudi zetu nyumbani nikiwa mimi na Dickson, tukarudi nyumbani. Usiku Daniel akanipigia simu, akaniambia ingia WhatsApp, nikaingia WhatsApp akanitumia picha zake pale nini.
Akanipigia video call pale, tukawa kama vile yani tunaangalizana, mara nivue nguo, mara nifanye hivi, ananionyesha fimbo yake kule alipo na mimi naangalia, anaangalia sehemu zangu, naangalia zake nini. Mambo kibao hapo bwana. I say unajua mpaka nilipizi. Yaani nilipizi kwa kweli. Yaani alikuwa anaongea maneno ya kimahaba na mimi pale namuongelesha. Sasa mimi nikawa najichezea na kidole changu. Nikawa najichezea na kidole, najichezea na kidole mpaka nikafika mwisho na yeye kule nikamuona huyo. Kwenye simu namuona eti mpaka naye mwenyewe akamwaga eti. Mbali mbali tu hivyo kwa kumtazama na mimi kumtazama. Tukawa tunachezea sehemu zetu za siri mpaka tukapizi bwana. We. Yaani unajua ujinga. Ujinga juu ya ujinga. Lakini ndio hivyo bwana. Tukawa tumemaliza hivyo. Nikasema sasa dawa hapa ni moja. Kipindi hichi ni kipindi ambapo Davis nao na wao sasa wanajiandaa kwenda form 5 mwezi wa 7 hapo. Sisi tuko likizo mwezi wa 6. Wao mwezi wa 7 ndo wanaenda kuingia form 5. Mimi hapo nimalizie zangu na mimi form 2. Basi. Kidogo pale yeye baada ya siku kama 2 hivi au 3. Ilikuwa siku 3 ndio. Bahati akaja pale nyumbani akaniambia bwana, kuna sehemu nataka unisindikize. Nikamwambia wapi? Kuna sehemu tunataka unisindikize nikakupe surprise. Kweli? Na mimi ninavyopenda sasa. Kaambia basi poa. Kaniombea tu ruhusa nyumbani kwa sababu ukiniombea ruhusa nyumbani wewe hakuna atakayekataa. Akaniambia ndio, lazima nikakuombea ruhusa nyumbani kwa sababu sehemu yenyewe tunaweza tukalala kabisa huko. Kwa hiyo mimi nitakuombea ruhusa ya kulala, ila tusipolala basi ni bahati, lakini niwe nimekuombea ya kulala. Nikamwambia poa, basi kaniombea ruhusa kwa sababu ukiniombea wewe haiwezekani ikakataliwa hiyo. Sawa sawa. Basi bana Bahati alitoka pale akaenda kweli akaniombea ruhusa. Nikamwambia poa poa. Sasa ile ruhusa tukaenda. Kesho yake sasa tukaenda, tukaondoka na yeye, tukavaa, tumependeza, tukaenda mahali. Amenipeleka mahali fulani kulikuwa na kama kiukumbi hivi, ukumbi fulani hivi mdogo mdogo, kama pembeni hivi kuna pub, afu labda kama ni vieneo tu vidogo vidogo, viukumbi vidogo dogo vya maeneo yale ya watu wanaonywea, wanaocheza wengine, sio unajua watu wenye party. Nimefika pale nasikia happy birthday to you, watu wanaimba. Nikamwambia wewe birthday ya nani? Akaniambia wewe tuende mpaka hapo utaona. Kufika pale nikakuta watu wengi wengi, alafu mtu ambaye yuko pale mbele anaimbiwa birthday namkuta ni Davis. Nikamwambia wewe, kwani umenileta huku? Kwani umenileta kwa Davis lakini? Akaniambia bana wewe tulia. Kwani shida yako nini bana? Wewe tulia hapa, Davis ana birthday yake leo, ndio maana nimekwambia ni surprise. Bana lakini mimi shoga yangu kwa sasa ungeniambia. Ilikuwa ni surprise ndio maana nimeamua nisikwambie bwana. Sasa kwani unaona shida gani? Mimi sitaki bana hata kumuona huyu mwanaume. Mimi simtaki, sitaki hata kumuona. Bana nawe tulia bwana. Mimi naondoka zangu. Mimi nikaanza kutembea pale kugeuka ili niondoke nitoke. Sasa ile nataka kutoka akanishika akaniambia wewe, acha bwana kuniaibisha, tulia hapa hapa. Twende tukakae. Kwani wewe unapata hasara gani? Wewe unapata hasara gani? Ngajua kweli sipati hasara yoyote ile. Ananiambia haya kaa hapa hapa. Tukaenda bana tukakaa sehemu, tukakaa pale. Davis akakata keki pale, akawalisha watu, akalishwa hivi. Mimi kusema kweli nilikuwa sina furaha pale kwenye ile birthday kwa sababu nilikuwa simtaki Davis mpaka sio poa. Sitaki kumuona, ashanikera, ashanikataa, mimi niko kwingine. Alafu sasa Bahati wananipeleka kule. Walikuwepo watu kibao mpaka ajabu sasa mpaka Dickson alikuwepo pale. Naye alikuwepo pale, nikasema he kweli. Sasa tukafanya ile party bana ikaisha ya birthday. Alipomaliza pale Bahati akaniambia basi tuondoke. Tukatoka pa. Tukaenda mpaka sehemu fulani hivi, kulikuwa na nyumba moja nzuri. Mimi nikajua ni hoteli, lakini haikuwa hoteli, ilikuwa ni guest ya kawaida tu, sema ni nzuri. Breakfast huko ndani nini kila kitu. Tukaingia, tukaenda mpaka ndani ya chumba.
Nikamwambia wewe Bahati, mbona kuja tu unaingia mpaka huku moja kwa moja hata huendi kule mapokezi eh? Mbona mapokezi kule hujasimama kuongea ongea? Anasema ah, nilishakuja bwana. Si nilishakuja hapa mimi. Nikawa nishachukua chumba, nikamwambia ah, haya. Kwa hiyo ndo tunalala huku leo. Tunalala huku alafu kesho ndo tunaondoka. Kwa hiyo na kina nani akina Dickson wao. Ah, mimi sijui, lakini wale watakuwa wamerudi nyumbani, wale si watu wa kiume. Alafu wewe nilikwambia ruhusa ya tulale, ndo tulale huku tuendelee kula bata bwana na wewe. Kaambia basi poa. Haya. Tukawa tuko ndani sasa. Vyakula vikaletwa pale, tukawa tunakula. Sasa wakati tunaendelea kula, nikashangaa mtu huyo amekuja amesukuma mlango moja kwa moja ameingia yuko ndani. Kuangalia mtu huyo alikuwa ni Davis. Asemi nilikereka. Pale ndo nilikuwa namalizia malizia kula, sasa nilichukia. Nikamwambia Bahati, kwa hiyo umenileta kukuniuza, si ndivyo? Akaniambia hapana. Sio hivyo bwana. Mimi nilikwambia surprise, umenileta kuniuza? Sio hivyo bwana, ila Davis bwana yeye ndo aliniambia kwamba anahitaji nimkutanishe na wewe, kwa hiyo ndo maana nimeona niwakutanishe ili muongee hayo mambo yenu yaishe, kwa sababu bado anakupenda na hata sisi tunampenda. Sasa kama mnampenda nyinyi lazima awe na mimi. Hebu niacheni huko mimi. Mimi nikanyanyuka pale, nilikuwa ndo nikanyanyuka pale nikaingiza mkono wangu haraka kwenye maji, nikatoka pale nikataka kutoka. Yeye bado akasimama pale mlangoni. Nikamwambia nipishe huko. Akaniambia wewe unaelekea wapi? Niache bana niende, niache nitoke hapa. Mimi sitaki kukutana na wewe, sitaki kukuona, sitaki story yoyote na wewe. Hebu sikia. Unasikia wewe Mela? Hebu naomba ukae pale kwanza tuongee. Niongee kitu gani? Na kitu gani cha kuongea na wewe? Sina kitu chochote cha kuongea na wewe mimi. Hebu niache bana huko mimi niende. Mela, hebu naomba unaweza ukanisikiliza? Siwezi kukusikiliza, niache bana niende. Alafu na wewe Bahati wewe. Haya mambo yako mimi ajabu mimi siyataki. Masuala ya kuja sio kuniuza, sio nini, unanikutanisha na nani, sio surprise. Kule kwenye birthday nilikuja Bahati tu. Yaani ndio hivyo tu kwa sababu wewe umenileta. Lakini mimi sina ratiba na nilikuwa sitaki kuja kwenye birthday ya huyu mbwa. Hebu niache huko bana, nipishe huko. Bana Davis yeye hakukubali kunipisha. Zaidi aliingia vizuri akafunga ule mlango. Akaufunga vizuri tena akafunga na funguo, afu akaniambia sasa nisikilize. Kaa hapa tuongee. Bahati naye akawa ananiambia wewe bana Mela, kama mimi unaniheshimu kama shoga yako naomba umsikilize. Kwani anakufanyaje ya kubaki? Wewe msikilize, muongee. Mimi si niko hapa. Afu wewe, yani wewe watu wengine mimi sijui hata mkoje, yani marafiki wengine yani wanaweza hata kwa kutuuza, yani anaweza akakutia sumu yani, hebu waone kwanza. Mimi pale nikawa nimenuna, lakini nikaenda nikakaa kwenye kitanda, nikawa nimeshikilia tu kucha zangu hapa, nimenuna hapo, nimevimba vibaya mno. Eti Davis akaja naye akakaa pale. Kwe. Sasa Davis alipokaa pale akaanza kuniongelesha, bwana, naomba unisikilize. Mimi bwana, naomba unisamehe sana mambo yote ambayo mimi nimekukosea, mimi bado nakupenda, lakini najua kwamba nilikosea tu, lakini naomba unisamehe, sitarudia tena. Nilichokufanyia naomba unisamehe. Nikamwambia Davis, hivi unajua nachukia hata unavyoendelea kuongea, naona kama unapoteza muda. Hebu niache kwanza, hebu sikiliza. Sikiliza kwanza. Mimi nikatoka pale, pa, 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 tulipokuwa tumekaa, nikaenda nikafungua ule mlango nikatoka nikawaacha hapo ndani mimi nduki. Nikaondoka. Siku hizo nikasema silali huko wala nini, mimi nikaondoka nikarudi zangu nyumbani. Nikaa sasa nimemkataa totally. Sasa bwana. Wanaume nyie acha kabisa, wanaume bwana acha wakishaamua jambo lao. Mimi si nikaondoka zangu, kufika kule nyumbani simu zikaanza kuingia. Nikawa block wote, nikamblock Bahati, nikamblock Davis. Nikarudi zangu nyumbani, nikaingia zangu chumbani kule, nikatulia. Nikasema hapa nimtafute mpenzi wangu Danieli tuongee. Ile ndo nasema hivyo, nikashangaa message inatoka kwa Flaviana. Oh, mambo poa. Hivi hebu ngoja nikuulize, lakini shoga yangu, hivi kweli ndo umeamua kunikazia kabisa kwa kaka yako, si ndivyo?
Nikamwambia bwana, mimi sina nia mbaya, nimekwambia kwamba kakaangu namna alivyo anapenda mambo mengi, atakuumiza afu na wewe utalia, ndio maana sitaki. Wewe umeamua kabisa kwamba unasema huyo mwanao si nini, umenikazia. Kwani sisi tumependana? Nikamwambia basi hebu subiri kwanza. Nikakata ile simu, nikampigia simu Dickson pale chumbani kwake. Akapokea, nikamwambia hebu njoo chumbani kwangu. Akaja, akaniambia nakuja. Akaja kweli pale, akaingia chumbani kwangu, nikamwambia ehe, kwa nini lakini unapenda kutumia kila fursa unayoiona? Akaniambia fursa gani nimeitumia? Nikamwambia yani wewe kipindi nimekuja huku nikiwa naumwa, umekuja mtu anakupigia simu Flaviana ili ni aongee na mimi, afu umemtongoza. Ndo kitu gani, ndo tabia gani hizo? Lakini mbona unakuwa hivyo? Unajua wewe jamani, mbona tabia za ajabu hivyo? Lakini sasa yule mimi nikwambie, yule mwenzangu yule mimi namjua, mambo mengi, mtakosana. Sasa mimi pale unajua mimi nachoma huko nachoma huko, ili mradi tu asiwe pamoja. Japokuwa Flaviana yeye alikuwa anamwambia ukweli kwa sababu namjua kweli Dickson alivyo, lakini kwa kaka nikajua nisipomwambia huyu Dickson, nisipomwambia kwamba yule ana mambo mengi watakosana, hawezi akanielewa. Nikamwambia bana, ndo hivyo, yule ana mambo mengi mtakosana. Akaniambia ah, mbona yule dem mimi mbona sijamtongoza? Nikamwambia we, hivi unanificha mimi kitu na kati yule shoga yangu nimekwambia yule ni shoga yangu kufa na kuzikana. Unanificha nini? Na analalamikia kwamba eti mimi sijui nini hapo, mimi ndo nasababisha. Sijui nitasababisha, eti anaogopa kwamba mimi nitamgombanisha na wewe. Ah. Bana mama mdogo na wewe bwana, acha mambo yako bwana, iko hivi. Mimi yule dem mbona yeye ndo ameniambia kwamba ananipenda? Mimi mbona sijamtongoza? Alivyoniambia nikakubali. Yeye ndo amekwambia? Si unaona hata message zake hizo huko. Basi pale Dickson akawa ananionyesha message ambazo Flaviana alivyokuwa anamtumia kwamba anampenda, amemuelewa, sijui nini, mambo kibao pale. Basi mimi nikamwambia basi poa, lakini sasa mimi nikwambie yule ana mambo mengi. Si unaona kama wewe amekutongoza hivyo ndo tabia zake. Basi bwana. Kwa hiyo unasemaje? Akaniambia ah, mimi bwana sina shida naye kivile. Yaani mimi sina shida naye mbona? Yeye tu ndo amenani na mimi nikamkubalia, lakini wewe kama unaweza kufanya mimi nisiwe naye fresh tu, mimi mbona sina time naye, mimi kwanza yule sio type yangu, fresh tu. Kaambia basi poa. Wewe sasa onyesha kabisa sasa umpende ya kutumia message, usimjibu akifanya nini ili mwachane, na mimi nitamwambia kwamba wewe hivi na vile, afu mtapotezeana. Ah, basi hamna shida mamdogo, ni hilo tu au kuna lingine? Safi. Haya, na wewe kwa babangu mdogo Davis vipi? Ah, ushaanza. Ah, mamdogo ndio shida yako hiyo. Wewe unapenda uongelee mambo yangu, lakini mimi nikigusia ya kwako tayari unaona kama mimi nakuingilia. Ndio shida yako mamdogo hiyo. Dickson akawa ananiambia hivyo. Nikamwambia ah, bana wewe si nishakwambia ba mdogo wako mwingine huyo hapa. Ngoja nikwambie huyo hapa. Ba mdogo wako ni Dani. Narudia tena, njoo uone picha zake hizi hapa. Nikawa namuonyesha sasa picha ambazo tuliwahi kupiga na Dani. Nikamuonyesha pale nini kila kitu. Ah, akaniambia sawa, lakini mimi huyo mimi sijamkubali, mimi namkubali Davis ndo anatupenda hata hapa nyumbani, yule ni familia kabisa yule. Mimi sijampenda huyo awe ba mdogo wangu. Mimi lazima nitafanya vyovyote vile mpaka urudiane na Davis. Kaambia utaona sasa, utaona nguvu yako na ya kwangu. Sawa sawa. Akarudi zake yeye akaenda zake kule chumbani kwake kulala. Nikamrudia Flaviana, mambo, akaniambia yani kwanza wewe sitaki mazoea na wewe. Alafu kuna kitu nimekijua, kuna siri yako nimeijua. Sasa kumbe wewe unaniharibia kwa huyu si mtoto wako, si mume wako, si nani wako Dickson, unaniharibia. Alafu kumbe na wewe una mambo yako ambayo ni ya siri. Sasa wewe ngoja tufungue shule. Si bado kidogo tu, si bado wiki moja hapa tunaenda shule. Ngoja urudi huku. Nikasema sasa huyu ana jambo gani? Ah, basi bwana. Tukamaliza pale. Sasa kitu kilichotokea kwa sasa, ikiwa zimebaki kama, kwa sababu sasa pale Davis yeye anapaswa aende shuleni mwezi wa 7.
Sisi mwezi wa 7 mwanzoni kabisa ndo tunafungua na sisi tunaondoka. Maana yake napaswa nirudi shuleni. Niende sasa huko shuleni nikaendeleze nimalizie na mi form 2 yangu muhula wa pili. Kabla sasa ile siku za kufungua shule hazijaisha, zimebaki kama siku 4 hivi. Rafiki yangu Bahati pale, Bahati siwezi kumblock siku zote. Nilisha mblock siku ile ile, nilishamfungulia kwenye block. Amebaki Davis tu hapo. Basi Bahati tukawa tunaendelea urafiki urafiki. Sasa siku zimebaki kama siku 4 hivi ili ndipo watu watawanyike sasa kwenda kurudi mashuleni. Bahati akaja akaniambia, leo bwana nisindikize mahali. Nikamwambia tabia zako zile ndo sizitaki. Tabia zako ndo sizitaki. Akaniambia hapana, leo sio surprise, wewe twende. Nataka unisindikize sokoni. Kuna nguo zangu nataka nikaangalie, niende nazo, nije nazo hapa nyumbani kwa sababu mimi si unajua, mimi sio kama wewe. Wewe unakaa boarding, nguo kule za nyumbani hamtumii sana. Sisi huku tunasoma day, nguo za nyumbani ni muhimu sana maana tunabadilika badilika mara kwa mara. Nikamwambia basi poa, twende. Sasa wakati tumenyanyuka pale, nikashangaa mbona tulipofika njiani, mbona hatupiti njia ile ya kawaida? Njia ile ya kawaida ambayo tumezoea kuendea sokoni, kwenye soko ambalo lina mnada. Nikashangaa ananipitisha njia nyingine pembeni kabisa huko ambapo kuna vigrocery, vibaba, vinini. Nikamwambia kwani tunapita huko bwana? Akaniambia hapana, tupite huku huku. Kuna mtu nataka nikutane naye hapo, alafu ndo tuingie sasa kule sokoni. Nikamwambia basi poa, tukaenda zetu hapo, tunatembea kwa mguu. Tumefika mahali fulani hivi, kulikuwa na guest. Kulikuwa na guest fulani iko njiani kabisa. Akaniambia nisubiri hapa, ngoja nichukue kitu pale. Akafika kulikuwa na duka, eti anaenda kuchukua pipi eti. Kaenda pale kuchukua, kwani kwenye ile guest pembeni hapo, kwenye ile nyumba ile ile ya guest pembeni ya gate kuna duka. Sasa akachukua zake nini pipi pale. Lakini naona anachati chati hivi, anachati chati na mtu. Anachati na mtu huku akachukua pipi zile, akajikuta amesimama simama pale. Sasa mimi macho yangu yote yako upande wake. Ule upande wa lile duka ndo pale pale duka pembeni gate ya guest. Kidogo mimi nikiwa nimeangalia pale, mimi niko pande tu wa barabara hapo hapo tu. Nikaona ile gate ya guest ikiwa inafunguliwa. Akatoka kwanza mdada mmoja hivi amependeza mzuri. Kaenda hewani mzuri kweli mdada yule. Katoka pap. Kidogo alivyotoka tu akasimama hapo nje. Akawa anaangalia kama kuna mtu anamsubiri hivi. Anaangalia. Wakati huo huo yeye Bahati naye akaanza sasa kutembea kama anakuja kwangu. Ile anataka kama anakuja kwangu hivi ili afike pale avuke barabara upande wa pili ambapo ndo mahali nipo. Mimi macho yangu yakawa bado yako pale kwenye ile gesti, ni vile muangalia yule mdada alivyopendeza na nini. Haijaisha hata dakika. Akatoka mkaka. He! Mkaka ambaye nilikuwa namfahamu. Kumwangalia hivi, akamshika yule mdada mkono. Afu wakajikuta eti wanapigana busu pale nje. Mwa, mwa, na kati wanatoka huko ndani. Kumwangalia yule mkaka bana namfahamu. Nani? Davis. Jamani, moyo wangu uliumia. Moyo wangu uliumia. Pale ndo nikasema, kumbe bado nampenda Davis, eh? Kumbe bado nampenda. Jamani, jamani niliumia, naona kabisa nikasema Mungu wangu nisije nikajifia hapa eh. Yule si Davis yule, yule si mdada yule. Jamani, roho yangu iliuma. Pale Bahati akawa anakuja. Mimi nikawa nimeganda, nimebaki kuangalia tu. Akavuka barabara. Vipi? Mbona umeangalia sana? Kuna nini? Kuangalia naye akaangalia macho yake kule tena anajizuga kama alikuwa hajui. Kugeuka hivi, anamuona Davis. Sasa wewe shida yako ni nini? Yule si Davis, si ulishamkataa. Sasa shida yako ni nini? Achana naye bwana, twende zetu huko. Wewe hata kutembea naona kama dunia inataka kunifunika. Naona kizunguzungu, nimekasirika. Nikamwambia sasa lakini na wewe kwa nini unipitishie huku? Ndio umenileta kufanya nini? Nikawa namwambia, namlaumu sasa Bahati pale. Akawa ananiambia jamani, sasa shida ni nini? Mtu umeshamkataa, mtu hamko naye. Nimekutanisha mpaka ndani ya guest ili muongee siku ile, umekataa, umeondoka, umetuacha hapo ndani. Wewe ulitaka mimi nifanye nini? Kwa hiyo kumbe bado unampenda Davis.
Achana mimi bana, huku usiniongeleshe. Sasa ndio uje kunionyesha kabisa wazi hivi. Ndio unilete unionyeshe wazi hivi liniumie au si ndio shida yako? Ndio maana mimi kuanzia sasa hivi ukiniambia kwamba tuende mahali na wewe sitaki tena, sababu mambo yako yote ya ovyo ovyo tu sweet. Basi nikawa namlalamikia pale vibaya mno. Sasa pale lakini sasa nikajiuliza hivi kwa nini mimi nateseka? Davis mimi si tumeshaachana, sasa mbona mimi naumia? Pale ndipo nakwambia nikajua kwamba kumbe Davis bado mimi nampenda na sija give up chochote na sijaachana naye kwa kweli moyoni mwangu. Tulienda mpaka kule sokoni, lakini kichwa changu hakikuwepo kabisa. Mawazo yangu yalikuwa mbali, yanamwaza Davis tu. Jinsi nilivyomuona akiwa anapigana busu na yule dada, roho yangu iliuma. Acha tu basi bwana, tukaenda zetu sokoni pale, akachukua nguo zake pale, tukarudi. Kumbe ile issue ni issue walikuwa wameipanga kabisa. Sasa tukaenda tukafika nyumbani, Bahati akaniambia, sasa shoga yangu mimi naona unateseka sana. Kaambia ndio, lazima niteseke. Kwa nini unipeleke kule nimuone Davis vile? Akaniambia sasa kama unampenda, kwa nini sasa wewe unahangaika sana huko afu unamkataa, afu kumbe ukimkuta na mtu mwingine unaumia? Bana achana na mimi. Sasa ndo unipeleke nione. Nikajikuta pale sasa mimi nimenuna nuna pale, tukatulia, akaanza kunibembeleza, bana tulia, kama vipi mimi nitaongea na Davis kwa sababu Davis bado anakupenda, ataachana na wewe, ataachana na yule, atakufuata wewe kwa sababu anakupenda bado. I say mimi nilinuniana na Bahati kwa kunipeleka kunionyesha vile. Kumbe kule wao wanaendelea kuwasiliana, wanaendelea kuwasiliana tu. Mimi kuanzia siku ile sikuongea na Bahati mpaka siku ambapo mimi nilipokuwa sasa ndo leo afu kesho yake tunaenda shule. Nikamwambia bana Bahati, bye, mimi naenda shule. Akaniambia basi poa shoga yangu, upende masomo, achana na wanaume. Nikamwambia poa. Mimi nikaenda shule. Kufika shuleni sasa, kimbembe cha shuleni. Yaani unajua mateso haya. Nikiwa nyumbani Davis msumbufu. Nikienda shuleni Daniel. Daniel sasa nimefika kule. Daniel anajua mimi mpenzi wake, mwanzo mwisho, hamna shida, tumekutana. Ile huku na kule. Kumkuta bana Danieli. Danieli baada ya tu kunikumbatia siku hiyo hiyo moja. Kwanza nimemkuta hana furaha, lakini nilipomsalimia akanikumbatia tu kama kawaida nini. Nikasema jamani, nikamwambia lakini mbona umebadilika, mbona hauna raha hivyo? Akaniambia hamna shida, mbona kawaida tu. Hapana, hauna raha bwana. Hapana, ni kawaida. Basi ngoja mimi niende hivi. Akaniacha pale niliposimama akaondoka. Nikajiuliza Danieli amewezaje kufanya hivi? Bana hapo sijakutana na Flaviana. Flaviana tulipokutana naye akaniita pembeni. Nimeingia mabwenini kule. Akaniita nje. Haya. Cha kutaka kuniulia ndugu yangu. Nikamwambia kumuuaje? Kwa nini unataka kumuua ndugu yangu? Nimuueje? Wewe, si unajijua kabisa kwamba umeoza? Unajijua kabisa kwamba umeoza alafu unang'ang'ana kutoka na Danieli ndugu yangu. Nikamwambia mimi nimeng'ang'ana wapi? Nyie ndo mlinishawishi, na yeye mwenyewe nilimwambia, akaniambia kwamba yuko tayari kuwa na mimi. Hata hivyo mimi nimemkatalia asishare na mimi hivyo hivyo. Nimemwambia mpaka atumie kondom, na siku hiyo tulipokutana ametumia kondom, sijawahi kufanya na yeye hivi hivi. Na mkuuliaje ndugu yako? Hebu nisikilize. Ndio nimekubali ndugu yako hataki kujibu message zangu hata sasa hivi na hanitaki, na najua wewe ndo umenichonganisha na yeye, tumeshindwana. Sawa. Sasa lakini mimi nakwambia huyo Danieli ambaye unang'ang'ana, kumbe unataka umue, kumbe mtu mwenyewe una ukimwi, alafu ulikuwa unakataa si nini, badala ya kusema umenyamaza, mdogo wangu uje umpe ukimwi ili afe si nini. Nikamwambia wewe, mimi sijaacha kumwambia Danieli, nimemwambia kwamba mimi na ukimwi, na kumbe amekwambia. Sasa mimi nilimwambia na yeye amelazimisha, amesema kwamba ananipenda hivyo hivyo. Wewe hebu nisikilize, yule ni ndugu yangu, hawezi kufa nikiwa naona. Anakupenda hivyo hivyo. Hilo jambo nimelifikisha mpaka kwa wazazi. Alivyoniambia tu mimi nimelifikisha mpaka kwa wazazi, na tumemshikia mguu kwa mguu kwenda kumpima, amekutwa yuko salama, hajaathirika. Amekanywa, ameambiwa au na nimeambiwa nikikuona tu na yeye niende Nikashitaki, nimpigie, nishitaki kwa walimu, nishitaki kwa wazazi nyumbani. Sitaki kukuona na ndugu yangu tena, usije ukaniulia ndugu yangu na maukimwi yako. Tena kwa makini. Na nikikuona tu na yeye, nitatangaza shule nzima, nitaweka kila sehemu. Yaani nitaandika chooni, nitaandika wapi kwamba wewe una ukimwi. Naomba uelewe hilo. Usije ukajua ni siri tena, kwa makini. Usimsogelee ndugu yangu tena. Sasa pale ndipo nilipoona hili ni pigo, kwa sababu kwa maneno ambayo aliongea Flaviana kuhusu ndugu yake Danieli, nilijua kabisa hapa hakuna kitakachoendelea. Danieli kumbe ndio maana ameonyesha kunichukia, Kama hajanichangamkia hivi. Kumbe ndio maana. Alafu huyu hapa sasa ikitokea akisema hapa shuleni mimi itakuwaje? Kwa hiyo mimi shule nzima itakuwa inajua kwamba mimi nina ukimwi. Msikilizaji, nakwambia mimi niliingiwa na mashaka sana. Nilijikuta sasa mimi nina mashaka ya hatari. Najiuliza sasa itakuwaje? Basi mimi nikanyamaza tu, nikaendelea kuishi maisha yangu pale, tunaendelea pale. Unajua tena darasa la mitihani hilo. Nikatulia zangu pale, nikamtafuta Danieli baadaye. Tukakutana pembeni kule mida ya jioni kwenye miti. Nikamwambia Danieli, mbona lakini uko hivyo? Akaniambia wewe si ulinitupia jini gani wewe? Yaani kidogo, yani umenitupia jini kidogo mimi nife. Yaani kidogo nichukue maukimwi yako aisee. Unaniambia kabisa una ukimwi na mimi nakwambia niko tayari. Nikamwambia lakini wewe si ndio ulisema? Ah, haikuwa akili yangu hiyo. Mimi nyumbani kule wazazi wameniambia. Wamenipa akili, wameniongezea akili, yani wameniambia vizuri, imerudi akili yangu mwenyewe. Nimegundua kwamba nilifanya maamuzi ya kijinga sana. Tena nashukuru hata siku ile sikufanya pekupeku. Yaani ningefanya pekupeku wewe, aisee nikajikuta na ukimwi, sijui ningekuua au ningekufanyaje yani. Yaani wewe, yaani naomba ukae mbali na mimi, sihitaji uwe na mimi. Na maukimwi yako nenda kawape wengine kule, sio mimi. Kwa makini tena ukinisogelea sogelea tutaitangaza kila mahali kwamba wewe ni mwathirika una ugonjwa wa ukimwi. Na nisikuone na mtu yeyote hapa shuleni. Nikikuona na mtu yeyote tu mimi nasema ukweli kwamba una ukimwi, unataka umwambukize ukimwi. Msikilizaji, hii ilikuwa ni zama mpya, ni zama nyingine ya mateso. Kama ni machozi, basi hii ilikuwa ni kipindi cha machozi, jasho na damu kwangu mimi. Kwa sababu nilikuwa na hofu sana kwamba mimi sasa ikitangazwa itakuwaje. Msikilizaji, niliishi maisha ya hofu. Maisha ya hofu. Nikawa nalia, Danieli hapo ameniacha. Kule nyumbani Davis hana mtu. Na najua kipindi hicho ameenda shule. Lakini sasa mwezi wa 12 najua tutakutana nyumbani. Kwa hiyo mimi niko single. Nimeachwa na Danieli, Davis amenitaka, nimemkataa. Nikasema tu lakini kichwani mwangu labda Davis labda pengine kutakuwa na nafasi, lakini kwa yule mwanadada niliyemuona yuko naye siwezi kuwa na nafasi tena kwake. Nafanyaje? Nikabaki tu hapo nikasema mimi basi niko single. Nishakuwa hivyo basi hamna namna. Nikaa tu najifariji kwa viwimbo vya Jay Melody, najifariji tu. Nikimaliza naimba viwimbo vya Lody Music, najifariji. Jamani, unajua pale nalia mwenyewe, najifariji mwenyewe. Umeachwa we, umeachwa, kubali, kubali, utampata wako, mtapendana. Basi nikawa najiimbia tu mimi mwenyewe pale, naimba, najifariji pale jamani. Msikilizaji, nilizoea. Kwa kweli haikuwa nyepesi, lakini nilizoea. Niliishi kipindi kile nikazoea. Siku moja tukiwa sasa tuko karibu na kufanya mitihani yetu ya NECTA Form 2, Flaviana alinifuata akaniambia nisikilize, njoo hapa. Nikaenda. Akaniambia wewe, nina shida na shilingi 500,000. Narudia tena, na shida na shilingi 500,000. Tafuta uinipe haraka iwezekanavyo. Usiponipa 500,000 na kwenda kutangaza kila mahali kwenye shule. Naandika kila mahali chooni. Na unanijua mimi. Unajua mimi na confidence, sishindwi hata kupanda sembo pale na kusema. Nitasema kila mahali, nitaandika kila mahali Kwamba wewe una ukimwi. Kama sivyo unipe hiyo 500,000. Nimemaliza. Msikilizaji, kilikuwa ni kipindi changu tena kigumu. Yaani unajua mateso juu ya mateso. Mateso bila chuki kwa kweli. Nikaanza nikasema sasa hapa nafanyaje? Hivi mimi 500,000 napata wapi? Hivi mimi nawezaje kwenda kumpigia simu nyumbani mzazi nimwambie na shida na 500,000? Nyumbani 500,000 inaweza ikapatikana ndio. Lakini kuichukua sasa kutoka kwa wazazi ije kwangu na itoaje? Hapo ndo kilikuwa kipengele. Kilikuwa kipengele kikubwa sana. Nikamwambia basi poa. Akaniambia sasa hilo nimelikupa, lifikiri. Kama hutaki uniambie mimi nijue nafanyaje. Msikilizaji, nilianza kumbembeleza mara kwa mara, nikawa namwambia nitakupa hiyo hela yako. Ngoja tukienda likizo mimi nakupa hela yako, nitakupa hela yako na nini. Akakubali. Tukamaliza zetu pepa, tukarudi nyumbani. Sasa tumerudi nyumbani siku moja sasa nakumbuka mimi nilikuwa napita. Davis yeye alikuwa anapenda sana, na yeye sasa kwa sababu amerudi likizo, afya alikuwa ni fundi. Alikuwa anapenda sana masuala ya ufundi wa kompyuta. Pale pale alikuwa ana kishop chake, yani kiduka chake pale alikuwa anauza visimu, kompyuta, simu mpya, viswaswadu sana, smart moja moja. Kwa bahati alikuwa bado hajawa na mtaji. Akiondoka anamwachia mdogo wake ndo analiuza pale. Akirudi anakaa mwenyewe pale, afu yeye ni fundi. Kwa hiyo alikuwa anapenda kukaa pale. Hela alikuwa anapata kwa kweli pale dukani kwake. Sasa nilikuwa tunapitaga pale mimi na Bahati likizo tunapita, anajaribu kuniita mimi nakataa, anapita. Sasa siku moja Bahati si akaniambia twende, kuna simu yangu nimeipeleka pale. Twende ngaichukue. Nikamwambia hapana, sitaki mimi. Sitaki kuonana na Davis, sitaki. Akaniambia hapana, twende, Davis hayupo leo. Leo yupo mdogo wake. Kweli tukaondoka tukaenda. Tumefika pale. Mbafu. Sina nilikuta Davis liko pale pale. Unajua na hasira naye nishamuona na mwanamke huko, afu na mimi kule nimeachwa na hasira hapo, kila mwanaume namuona, kila mwanaume ni mbwa tu. Akasema hapa wewe ngoja. Nikamwambia lakini mbona hivi? Akaniambia atulia bwana. Tukaingia pale dukani ili achukue simu yake. Nikamwambia bwana chukua haraka bwana, tuondoke zetu. Davis akasema mbona una haraka sana wewe? Kidogo simu yangu ikaita pale pale. Nikaiangalia nikaona huyu ni Flaviana, huyu ndo ananipigia. Nikaachana nayo. Akapiga tena, nikaachana nayo. Sasa Davis akawa ananiambia kwa nini upokee hiyo simu, ipokee tu. Nikamwambia achana nayo, huyu ananidai. Kwa hiyo sitampokelea. Hebu sikiliza bwana. Pokea, anakudai shilingi ngapi kwani? Nikamwambia ananidai 500,000, nishaambia nitampa lakini naona ananisumbua. Wewe 500,000? Wewe alikukopesha nini wewe hela yote hiyo? Nikamwambia hamna. Kuna mambo tu ila nishaambia wazazi watailipa, hamna shida. Hebu sikiliza. Mpokelee mimi hela nitakulipia. Unilipie 500,000? Wewe nitakulipia hiyo usiwaze, wewe mpokelee tu. Nikamwambia hapana, wazazi washasema watailipa basi. Ilikuwa ni issue za ada kule, alafu sasa mimi hela yangu ilichelewa kutumwa, kwa hiyo nikamuomba ili anipe ya kwake, ndo maana. Basi. Kamaliza pale bwana, Bahati akachukua simu yake pale akatoka. Tumeondoka pale, Davis bwana akaanza kunitumia message. Mambo, nikamjibu tu poa. Ananiambia kwa hiyo huyo mdeni wako hauko tayari mimi nikulipie? Akawa ananiambia hivyo, nikamwambia nishakwambia wanalipa wazazi bana, achana nayo. Pale sasa naona Davis kama anakuja kuja hivi ananitaka tena. Na wakati huo huo mimi niko single. Nilishaachika na mimi namtakataka tena, lakini sasa nikikumbuka jinsi nilivyomuona na mwanamke, kwa kweli roho yangu inaumia sana. Akasema basi ngoja. Tukatulia, mawasiliano yangu mimi na Davis yakarudi. Tukaanza tunawasiliana siku ile, kesho yake tunawasiliana. Bahati huku na yeye rafiki yangu shoga yangu yule ananihamasisha niwe na Davis, nikirudi nyumbani Dickson hii niwe na Davis ile. Davis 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 Davis. Kila mtu Davis Davis. Akasema basi bwana. Nikasema nitaangalia namna, lakini sasa mimi nitarudianaje na yeye hivi, nitamwambiaje? Na vipi akijua kwamba mimi tayari kwamba mimi siku ile tumefanya na yeye afu mimi nimeathirika? Hata itakuwaje? Nikasema hakuna shida. Nikamwambiaje? Tukaongea naye nikamwambia, lakini kaka Davis, mimi nikwambie ukweli tu. Akaniambia usiniite kaka bwana, tumerudi tena kwenye ule ukaka. Nikamwambia ndio hivyo, mimi nakwambia tu ukweli kwamba kuna kitu kama nikikwambia hutakuja kunipenda tena, na kwa kweli mimi nakuonea huruma hata hapo ulipo. Sijajua kwa kweli wewe mambo yako yakoje. Mambo gani? Nikamwambia labda tukikutana tutaongea. Akaniambia kukutana? Wewe subiri nakuja hapo huko huko kwenu, tukutane uniambie. Basi akatoka akaja kule nyumbani kwetu. Akaniambia shida ni nini? Nikamwambia bana Kaka Davis, ukweli kabisa mimi nikwambie, mimi ni mwathirika wa ukimwi. Nini? Mimi nina virusi vya ukimwi na ndio maana naogopa sana kuendelea kurudiana na wewe kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina virusi vya ukimwi kabisa. Na mama alishaniambia na kila kitu kiko wazi kwamba mimi ni mtu na virusi vya ukimwi. Unamaanisha? Basi bwana msikilizaji, hiyo bwana ni sehemu yetu ya tatu. Hapo ndipo mwisho wa simulizi yetu hii katika sehemu hiyo ya tatu. Tukutane hebu katika sehemu ya nne tujue kwamba vipi Davis baada ya kupata taarifa kwamba huyu mwanadada Mellania ni mdada ambaye tayari ana virusi vya ukimwi na yeye tayari alishamlala siku ya kwanza na yeye ndo alimtoa bikira, maana yake pale kunakuwa kuna damu nyingi zimetoka, tayari wamekustanisha miili yao. Yeye analichukuliaje jambo lile? Atachukua maamuzi gani? Bado atamhitaji Mellania ili waweze kuwa na pamoja katika mapenzi au itakuwa ni nini? Ni nini hatima sasa ya mahusiano ambayo yeye alikuwa akiang'ang'anizia kila siku? Msikilizaji, hii simulizi bana ina mambo mengi huku mbele nikwambie. Yaani kuna mambo ambayo ni mengi sana ambayo hata hapo ulipo huwezi ukayafikiria kwamba ni yangekuwa hivyo. Lakini naomba wewe tukutane katika sehemu ya nne utajua kwamba ni mambo gani hayo ambayo ni mengi na ulikuwa huamini kabisa kwamba hayo mambo yanaweza yakawepo. Haiishi kirahisi hii simulizi na haiko kinyonge kama unavyoweza kufikiri. Huko mbele mambo ni mengi, ni mazito kweli kweli. Wewe la msingi tu baki na mimi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya video hii kama wewe ni mgeni katika channel hii, ili uendelee kufuatilia simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Dunia ina mambo bwana. Twende na hii simulizi mpaka mwisho, utaamini kwamba kweli dunia ina mambo. Basi nikuage, bye. Tukutane sehemu ya 4.